Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Walizungumza mkazungumza wakati ligi inaanza, lakini sasa hivi Simba yupo kileleni. Kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameupokea kukaa kileleni alama 61, unaizungumziaje?
Sisi tulikuwa tunawashangaa tu wakiropoka, sijui vipolo vitachacha, sijui mpaka mshinde vipolo vyenu, lakini sisi sasa hivi vipolo bado tunavyo, lakini tushakaa kileleni. Vipolo vinavyo. Sisi tunaweza hata tukaviacha vile vipolo na bado tukaendelea kucheza na tukawa kileleni, tukawazidi zaidi ya pointi 8 9. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi hii Simba kama tunavyosema. Sio kama wao. Mashabiki wao wakikaa huku wanalia wanaangalia mpira. Hapana. Sie leo wachezaji wetu walikuwa wanakosa magoli ya wazi kabisa ya kuudhi, lakini kila mshabiki anacheka. Tunajua tu tutawafunga. Kwa hiyo wakae wajue hii ndio Simba. Mimi niliwahi kila siku nyuma interview zangu nilikuwa nawaambia Utopolo atashuka kama kutila mnazi, lakini walikuwa wanakaa wanajinasibu kwamba unbeaten hawajafungwa na nini. Umeona? Lakini ndio hii sasa mwendo wao wa kushuka kama kutila mnazi. Simba tutachukua ubingwa tukiwa na pointi 10 mkononi. Ina maana hatui kwamba tumewaonea, yani inakuwa kama tumewabaka.
Baada ya ushindi wa leo ni kwamba salamu kuelekea mchezo wenu na wao.
Kwa wao Mzalamu amesema dikupatile Odina mwombezi. Yaani dikupatile Odina mwombezi. Umeona litakalomfika hamna wa kumgombelezea. Kwa hiyo kichapo cha magoli mengi yapo, kwa sababu tunaangalia sasa hivi wanajaribu kujenga timu yao mwishoni. Timu huwezi kujenga mwisho. Fullback Abdalla Shaibu Ninja jana mpira unamgonga kisogoni, anakwenda tupu, mtu anafunga. Sasa kwenye hiyo
Anasema anaboresha, anamleta Mohamed Hussein
wanamleta Mohamed Hussein wetu, labda tuwaazime kwa idabi au kwa wakati mwingine msimu ujao.
msimu ujao.
Sawa, wavunje kibubu, lakini si unajua msajiliji mmoja tu, alafu hela yake anaitoa mfuko wa huku kwenye kidocho hiki. Yani kwenye jinzi kuna kidocho kile cha nani, akikitoa kile hawa wengine wote hawajui katoa shilingi ngapi.
Performance ya Morrison na izungumziaje?
Morrison anajua mpira, ndio maana tukamchukua. Sie mtu anayejua mpira tunamchukua. Tunawaangalia mashabiki wa Yanga wanajaribu kukidhoofisha kikosi chao, wanasema yani wachezaji wa Yanga ukiwatoa labda 6 wakienda Simba watapata namba. Hakuna hiyo, kwa sababu mchezaji wao wanayomtegemea labda Tuisila, Mukoko, umeona? Sasa ukikaa ukimfananisha Tuisila, Tuisila anacheza winga ya kulia au acheze winga ya kushoto. Akicheza winga ya kulia, Miquissone anaenda wapi? Maana ukitaka kuwachambua uwezo wao, kwanza njoo uwanjani, angalia ana assist ngapi, ana goli ngapi, vitu gani alivyovifanya. Utashangaa ukikaa wakimfananisha na Mukoko, kuna Tadeo pale engineer. Kwa hiyo ina maana sisi tuko juu kwa mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo hamna mchezaji wa Yanga anaingia kwenye kikosi cha Simba.
Hawezi kupata, labda mchezaji mmoja kwenye kikosi chetu cha kwanza, labda mchezaji mmoja awe ameumia, ndio unaweza kuona labda anaweza kuingia, lakini kama wote wako vizuri hawezi, hamna hata mchezaji mmoja atakayeingia, kwa sababu haya watamtegemea Saido. Saido sasa ukimweka anacheza namba 10, Chama utamfananisha na Saido, si utakuwa unawakosea watu heshima. Hii ndio Simba. Kwa hiyo tulisema Mpogolo kasema Mpogolo, umesikia? Mpogolo kasema, umeona, Mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi kaenda kunai. Umeona? Mungu anageuka. Wa chini kaenda juu na wa juu kaenda chini. Huu ndo mpira ulivyo. Kwa Simba hii hatuna wa kutuzuia.
Bwana, mara mwisho wakati tunakutana hapa wakatuambia kwamba baada ya muda fulani mtakaa nafasi zenu, kila timu itarudi kwenye nafasi yake. Mmekaa juu ya kilele, Simba mnyama anaongoza ligi.
Mimi nilikwambia kwamba hawa waliokuwa kileleni wao waongozi ligi bali wapo kileleni. Sisi tukuja kuongoza ligi tunachukua na kombe mazima. Na mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji na wanahabari, hii Simba ilipofikia mpaka tunapewa kombe letu. Yaani hatua tuliokaa hapa si hatushuki mpaka tunapewa kombe letu. Sisi tuliwaambia wao waongoze ligi, sisi tunajua tulikuwa katika majambo yetu. Sisi kwa kimataifa na mambo ya msingi, nashukuru Mungu tumefanya vizuri. Hivi tuna mapumziko kidogo nini? Ratiba itoke, draw ichezeshwe, sisi tuingie zetu robo finali kwa shule kombe letu la klabu bingwa. Na kama unavyoona kwamba tuna game kibao mkononi na tunaongoza ligi mpaka kufikia tarehe 8. Nadhani ndio itakuwa kabisa ile hatua za mwisho mwisho tena kwenda kukabidhiwa kombe. Maana tarehe 8 najua Utopolo juzi kapagawishwa na Azam, anaenda kuchanganywa huko na Prison, sina kuja kummalizia tu. Mimi maana naamini hata yule kocha wao hajakuja na begi kubwa kwa sababu anajua akiangalia ile ratiba tu kwamba yani akishatoka katika ile game ya Azam akienda kule Nelson Mandela kule Sumbawanga Anakuja hapa mabegi hapo airport tarehe 8. Mimi naamini hivyo.
Lakini Bigi, mpaka sasa hivi mnaongoza mkiwa na pointi nyingi kabisa mbele ya Yanga. Na tarehe 8 mnataka kuwakandamilizia tena. Hao ndugu zenu watani wa jadi, amuonee hata huruma kidogo safari hii.
Yaani hawa haijalishi hata kama ingekuwa mechi ya kirafiki lazima afungwe tu. Sana nafikiri kwenye ligi sina mwacha vipi? Ina maana sisi tumepania kuchukua ubingwa. Naona nafikiri kwa Ngebe anazopiga Yanga unamwacheje kwa sababu anaongea sana. Yaani anaongea sana unajua. Kwa hiyo sisi tunachomfanyia tarehe 8 kwamba yani tunamdhihirishia kwa sababu unajua walikuwa waamini kwamba labda Simba sisi sio level yao. Mimi labda naambia kitu kimoja, unajua wao wanachoshindwa kuelewa, wao timu yao wanaiona nzuri. Lakini unajua kinachowachanganya nini? Kama ingekuwa labda ligi hii Simba hayupo na ile timu yao wangeweza kujiona wao ndo kila kitu. Lakini kwa Simba hii hata miaka 30 kadiri wao wanavyojipanga sisi tunakuwa bora, kwa sababu Simba hii ya mwaka huu unavyoiona iko hivi, usajili unaofuata inaboreshwa zaidi ya hapa. Na hiyo Utopolo kama kaida yake ikifika msimu wa usajili pale kuna wachezaji 15 pale anawaacha pale. Hata wengine wapya. Wafikiri si mwakani anatuona kwa njia gani? Simba tunaboresha tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba sisi tunachukua ubingwa, yani back to back, hata ile miaka 10 yenyewe alosema brother Manara nadhani watu kapita nao wima yani.
Wanasema safari hii wanakuja kubomoa pale Msimbazi. Beki ya kushoto fullback Mohamed Hussein.
Hayo maneno. Hiyo brother, hata kama ungekuwa wewe ndio mchezaji wa Simba au sio? Unapata yani wewe first 11 Simba. Unarubuniwa na nini kwenda Utopolo? Kuna mchezaji gani pale Simba pale Yanga anaweza kuchukua mshahara hata tuseme wa mchezaji anaokaa benchi Simba hakuna. Mimi nikwambia kitu hiki hapo. Kwanza hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kutoka klabu ya Simba kwenda klabu yoyote Afrika Mashariki.
Ajibu leo umeona hivyo.
Labda nikwambie hivyo. Mchezaji yoyote unayemwona Simba hata unayemwona benchi hawezi kutoka Simba sasa hivi akachagua klabu yoyote Afrika Mashariki, hakuna. Ni wachezaji ambao wanawaza kwenda vilabu vikubwa. Mimi labda ungeniambia labda Mohamed Hussein labda anatakiwa na Al Ahly. Hapo ningesema kweli Simba kazi atakuwa Utopolo. Yaani Mohamed Hussein si tuumize kichwa eti Utopolo anamtaka. Sina mwachia mwenyewe tu Shabalala, unataka kwenda kule? Atasema. Kwa sababu sisi na mtu kama Mohamed hivi, Mohamed atamruhusu yule aondoke? Kwa sababu si bosi wetu yupo Simba kama mshabiki wa Simba, yuko Simba kama bosi wa Simba. Kwanza kama ile uelewe kwanza. Yaani yeye anacheza mpira burudani, yani anaifadhili Simba burudani. Tofauti na wenzetu wanafadhili mpira kibiashara, ndio maana wanafeli. Simo yani anaweza kaita uchizi mchezaji yoyote pale Simba akabakia kichizi mpira tu. Hawezi kuondoka Shabalala brother, na kuthibitishia neno langu.
Ya, shukrani.
Kabisa sana.
Tumekutana na uji wa pilipili manga, ndio maana tumempiga kifurushi cha 3G. Timu iko na pointi 61, tunatafuta pointi 5 tutangaze ubingwa, lakini pointi zetu 5 ziko tarehe 8 mwezi wa 5, ndio Simba inatangaza ubingwa rasmi wa nchi hii.
Mashabiki wa Yanga wao wanazungumza kwamba kwenye ubingwa
Bwana, usiseme Yanga, sema mashabiki wa Utopolo. Tuliwaambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Sema mashabiki wa Utopolo. Wao walikuwa wanasema Simba inanunua mechi, watuonyeshe maduka ambayo tunanunua mechi. Kama watatuonyesha maduka yanayonunua mechi, sisi tunakwenda kununua. Na mimi ninawaombea wakaumie tena Sumbawanga FA. Hatutaki hata kuwaona. Makeleo wamekwenda Sumbawanga, tunataka wakaumie huko. Watuache na Simba yetu. Hii ndio timu ya Watanzania, sio timu ya wananchi. Hii timu ya Watanzania. Hii timu ya wazalendo. Kwa sababu wamesema wao timu ya wananchi, oh, mabingwa wa kihistoria, kwani makumbusho ya taifa haya? Haya sio makumbusho ya taifa. Kwa hiyo wenzetu wale makumbusho ya taifa, sawa? Wale sio, sisi ni wazalendo. Hii ndio timu ya Watanzania. Leo wameangalia, sisi ni nguvu moja. Sawa? Yaani neno letu lile lile, mama kasema ushindi uendelee na ubingwa unakuja. Hii ndio Simba. Tunawakaribisha waje, wasione aibu. Waige mpira pesa. Mpira pesa. Hebu angalia vile vipasi vya Chama. Yaani pasi za Chama zile, mimi nawaambiaga kila siku. Wewe nenda kwenye SACCOS, nenda kwenye benki yoyote ya mikopo, waambie naomba vile vipasi vya Chama. Watakupa mkopo tu wowote unaotaka. Kwa hiyo mimi nawaombeni niwakaribishe mashabiki waje waiangalie Simba tena tarehe 1 tunacheza FA. Trip hii tunabeba vikombe vyote hata wakiweka chambuzi. Alafu uzuri wake wanawake nao wamempiga mtu kifurushi huko 8 Mwanza, nao wamekaa juu pale. Under 20 nao wameshinda. Yaani leo Simba wameshinda. Timu zote zimeshinda. Ukichanganya magoli unapata magoli kama 14. Leo
Mpaka sasa hivi Mohamed Hussein bado hajasaini Simba. Je, unahisi nani atakuwa mrithi wa Mohamed Hussein?
baba, kwani Mohamed anakwenda, Mohamed Hussein anaenda timu gani? Yaani wewe una Masaki unakwenda Manzese. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe unategemea Mohamed Hussein anaenda timu gani? Yaani ukiona mchezaji anatoka Simba anakwenda Utopolo, basi huyo akapungukiwa mawazo.
Mpaka sasa hivi kwa nini, kwa sababu gani bado hajasaini mkataba?
Na atasaini tu mkataba, mpira pesa baba. Mwanamke wa kwanza kuwa CEO, ma CEO katika ukanda huu wa CECAFA ni wawili tu. Mmoja yuko alikotoka Perfect Chikwende, ndio ma CEO wa mpira huu wa miguu.
Babla Gonzalez amekaa ametulia. Sawa, tajiri Mo amekaa ametulia. Hivyo unategemea Shabalala anaondoka. Pale alipo anamiliki clown ile. Ukienda Utopolo unaenda kuuza ile clown, utaishi maisha gani? Kwa nini utoke Masaki ukamie Manzese? Wapi na wapi? Wacha inyeshe tuone panapovuja. Kale kawimbo kakusema ubingwa tunachukua.